Abraham kaka, hongera kwa siku hii, hongera kwa siku ya leo, lakini nisikilize machache mwanaume mwenzio. Huu ni ujumbe mwanaume kwenda kwa mwanaume. Kauli za kiza kinene ni ishara ya mapambazuko, haikuji kwa bahati mbaya mwamba. Inasemekana muda ambao giza huwa zito zaidi nyakati za usiku ni saa 10, masaa 2 kabla kujapambazuka. Kwa nini unataka kuikatia tamaa asubuhi yako? Kuna muda uenda ukapitia changamoto zinaweza kunyima usingizi, kesho yako iwe na wingu zito la usaliti, dhihaka kwenye utafutaji wako, umekubali ziongezeke. Yote sawa, huenda upo kwenye lisaa lako la 10 kaka. Dunia ilishakosa ishara kumuumiza aliyeamini kwenye ndoto zake kwanza. Kuwa wa mwisho kuamini hili tafadhali. Mapito yana sura mbaya, lakini yana matokeo yenye muonekano wa kipekee mno, ndugu yangu. Hivyo umesahau tunaishi na ndugu wanaojisemea ngoja tuone atafika wapi, eh? Piga moyo konde. Naoza mzuri atengenezwe kwenye bahari yenye samaki wasioweza kuvumilia dhoruba. Maneno yangu hayakukatazi urahisi kama utaipata shortcut, pita nayo bro. Hakuna tuzo ya aliyeteseka sana, hata kama mahangaiko ni sehemu ya maisha yetu. Pattern ya maisha hayana upendeleo kaka. Kutafutia juani ni kodi ya siri kwa wote wenye ndoto ya kutumia kwenye vivuli vyao. Slogani za ajabu kwenye vinywa vya walioshindwa vilianzia kwenye akili kuja kwenye vitendo. Anza kufaulu juu ya positive kwanza, mengine yatakuwa rahisi ndugu. Oya Abraham, kwenye jua lisiloandikwa lianze kumchoma nani? Jihesabu kama mmiliki wa kivuli chako mwenyewe, huku ukipigania gari litakalokuficha kama unavyotamani siku moja. Kupata haiwekwi upande wa bahati tu, hata waliokosa wanasimama kama sehemu ya matokeo. Kwenye hii dunia yenye watu wengi wenye nguvu kabla ya huruma, ishi kwa kuamini kaka. Jifunze kila leo kwenye matumizi. Pesa inapata uoga ikijua inatumiwa na mtu anayeielewa. Hongera kwa kuwa hai. Pumzi ifundishe maana nyingine ya kuwapo kwako ni kupambania unachotamani, sio tu kutoka na kuingia puani. Ishi kwenye dimbwi la jasho na dua zako. Dunia inasubiri kukupigia makofi, hata kama haijui umefikaje kwenye mafanikio yako. Kila laheri, pambana, ndio maana ulizaliwa mwanaume.